ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman. Walamma kana tafakhuru nnasi biamri aljahiliyati, na pindi ilipokuwa kujifakhiri kwa watu, kujiona na kujisikia kwa watu kwa baadhi ya mambo ambayo yaliyokuwa katika zama za ujahilia, zama ambazo ni za ukafiri, yaqudu ila alistihanati bikaramati alakharin, jambo hili linampelekea mtu katika kufanya jambo la kuweza kudharau heshima ya watu wengine, la kuweza kudunisha heshima ya watu wengine. Naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an dhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda kulikataza jambo hilo la kudharauliana, amekwenda kulikataza jambo hilo la kufanyiana kibri kwa kupitia ukabila, kwa kupitia nasaba, kwa kupitia rangi na kwa kupitia mambo mengine. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, khataba an-nasa yawma al-fathi au khataba an-nasa yawma fathi Makkata, aliweza kuwahutubia watu wakati akiwa ameikomboa Makka. Wakati ule ameingia na masahaba wake kutoka katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam speech anaitoa mbele ya wafuasi wake, mbele ya masahaba zake, mbele ya maelfu ya Waislamu. Faqala, Mtume akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kad adhhaba ankum ubiyata aljahiliyati, hakika ameondoa kwenu nyinyi Waislamu kujisikia na kujifakhiri na kujiona kwa kupitia mambo ya ukafiri, mambo ya ujahilia. Wataadhumaha biabaiha, na kujitukuza na kujisifu kwa kupitia baba zenu. Fannasu rajulani, watu katika dunia, watu mbele ya Allah ni watu wawili peke yake. Rajulun barrun taqiyun karimun ala Allah, mtu wa kwanza ambaye anafahamika mbele ya Allah jalla fi ula ni mtu ambaye mwema, ambaye ni mcha Mungu, ambaye ana utukufu mbele ya Allah jalla fi ula. Huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamjua mbele yake, anamfahamu ndani ya dunia hii. Ama mtu wa pili, wafajirun shaqiyun hayyinun ala Allah, ni mtu muovu, mtu mtenda dhambi, ambaye ni dhalili, ambaye hana thamani mbele ya Allah jalla fi ula. Hawa ndio watu wawili ambao Allah jalla fi ula anawafahamu, anawajua katika ulimwengu huu. Thumma tala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya hii, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumewaumbeni nyinyi kupitia mwanamume na mwanamke ambaye ni baba yetu Adam na mama Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukawajalia mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali, makabila mbalimbali, lengo litaarafu, mjuane enyi wanadamu.
Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Allah jalla fi ula ni yule ambaye ana sifa ya uchamungu kwenu nyinyi, huyu ndiye bora mbele ya Allah jalla fi ula. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwingi wa habari. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Suratul Hujurat aya nambari 13. Hadithi niloisoma kaipokea Ibn Khuzaima kwa nambari 2781. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata katika kitabu nambari 6 ukurasa 719. Wapenzi katika imani, kama hii ndiyo hutuba ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitoa ndani ya nchi ya Makka, anapinga ukabila, anapinga ubaguzi wa rangi, anapiga kutofautiana katika upande wa jinsia ya kibinadamu. Mimi na wewe tunatakiwa tuweje? Lakini maal asafi shadid, mpaka leo mimi nashangaa inafikia mtu anajisifu kwa kupitia kabila yake. Mimi ni fulani bwana, mimi ni fulani bwana, utaniambia nini? Kabila yako ndugu yangu inakupeleka wapi wewe? Kulikuwepo na watu ambao wapo kwenye kabila, lugha yao inazungumza lugha ya Qur'an, ambao ni Makuraish, lakini walikwenda kinyume na Allah jalla fi'ula, walikwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi watu wale wako ndani ya moto wa Jahannam. Aina Abu Jahl? Yuko wapi Abu Jahl ambaye alikuwa ni ammi yake Mtume pia? Aina Abu Lahab? Yuko wapi Abu Lahab ambaye kwamba leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhakikishia ya kwamba yuko ndani ya moto wa Jahannam, na ni ammi yake Mtume tu. Allah anasema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba sayasla naran dhata lahab. Tena sio peke yake, wamraatuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Kwa nini yote haya? Na hawa ni Waarabu, wanatoka kwenye kabila ya Kikuraish, wanazungumza lughatul Qur'aniya. Kwa nini wasiingie peponi wakati mtume ni Mwarabu, wakati mtume ni jamaa yao? Hii yote inaonyesha ya kwamba ukabila wako, lugha yako haina nafasi kwenye dini ya Allah. Leo Waarabu safi wanaingia motoni. Mtu ambaye ni mweusi kutoka Ethiopia hapa, ambaye ni Bilalu ibn Rabah, anatembea ndani ya pepo ya Allah wakati mazala ayan fi hadhihi dunya, bado yuko hai kwenye dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapelekwa ile safari Isra na Mi'raj, anakwenda anatembezwa pepo ya Allah na Jibrilu alayhi salam, anasikia mishindo, kuna mtu anatembea ndani ya pepo. Yasalu muallimahu Jibril, anamuuliza mwalimu wake Jibril, man hadha, ni nani huyu? Anamwambia hadha Bilalu ibnu Rabah, huyu ni Bilal ibnu Rabah, mtu mweusi, mtu wa Ethiopia, anaingia peponi kabla mtume hajaingia pepo, na bado yuko hai wala hajakufa, anasubiri kufa aende peponi. Ukabila wako utakupeleka wapi? Na huu ukabila ndio uadui wa maendeleo katika jamii. Leo imefikia mahala watu hawasaidiani. Mtu akiwa na shida anamwangalia, je, huyu ni kabila yangu? Kama ni kabila yake anamsaidia, lakini kama sio kabila yake anajiweka pembeni. Kwa nini? Haya ni masala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kayapiga vita na Allah jalla fi ula kayapiga vita. Kwa sababu gani? Unapojifakhiri na lugha yako na ukabila wako na jinsia yako, unapelekea kuwadhalilisha wanadamu wengine. Ukiwadhalilisha unaingia ndani ya Allah aliposema inna akramakum inda Allahi atqakum.
Wakala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, sil man qata'aka, muunge yule anayekukata. Ukiona mtu unajaribu kuungana naye, ima ni ndugu yako wa damu, ima ni jamaa yako, ima ni rafiki yako, unajaribu kutengeneza ule umoja ili uwe karibu na yeye, lakini yeye anakukata, anakukimbia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia sil man qata'aka, muunge yule ambaye anayekukata na kukutenga. Wa ahsin ila man asaa ilaik, na mfanyie uzuri yule ambaye anakufanyia wewe uovu. Na hili ni gumu kwa watu kulifanya. Yule ambaye anayekufanyia maovu, yule ambaye anakufanyia mabaya, wewe usimfanyie ubaya, wewe mfanyie mema, mfanyie mazuri. Kuna hikma ya Allah jalla fi ula. Huenda ule uovu anaokufanyia wewe ukawa unamfanyia wema na mema mtu kama yule, huenda ikawa ni chanzo na sababu akatoka kwenye kukufanyia uovu akaja katika kukufanyia mema. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wakuli la haqa walau kana ala nafsik, na useme ukweli hata kama uko juu ya nafsi yako. Na hapa watu wengi pia tunafeli. Kunapotokea mzozo, kunapotokea tatizo, baadhi ya watu wanawasikiliza wale ambao ni jamii yao kuliko wale ambao sio jamii yao. Kivipi? Inapowekwa kesi baina ya watu wawili hawa, maadamu yule ambaye anaongoza kile kikao ni mmoja katika jamii ya yule ambaye aliyedhulumiwa, basi anatengeneza njia ya kumsaidia yule ambaye ni wa jamii yake hata kama yuko kwenye makosa. Huu sio Uislamu. Uislamu haujatufundisha masala haya. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wakulil haqa walau kana ala nafsik, useme ukweli hata kama lile jambo liko juu ya nafsi yako, linakuhusu wewe, sema ukweli. Bwana, ni kweli ndugu yangu katika imani, huyu bwana mimi nimemkosea, tena nimemkosea moja mbili tatu, nimejaribu kumuomba msamaha lakini hajanielewa, naomba unisaidie kuleta sulhu baina yetu. Kwa sababu gani? Allah jalla fi ula anapenda waumini wawe kitu kimoja, wasiwe mbalimbali. Ndio maana mimi nahitaji kuwa naye kitu kimoja, lakini ndugu yangu ananikata. Amesema ukweli wake Sheikh. Hivi ndivyo inavyotakiwa katika upande wa dini yetu. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3769. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah li'Uqbata, qala Rasulullah li'Uqbata, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Uqba, ya Uqbatu, ewe Uqba, sil man qata'aka, muunge yule ambaye anayekukata, yule ambaye anayekutenga, hana haja na wewe, anakukimbia. Maadamu ni ndugu yako Muislamu, jaribu kumuunga, usimkimbie. Maadamu ni ndugu yako wa damu, muunge, usimkimbie ndugu yako kama yule. Wa ati man haramaka, mpe yule ambaye anayekunyima. Wakati una shida, umeenda kwa ndugu yako ukijua ya kwamba huyu bila shaka ni ndugu yangu ndani ya Uislamu, namuomba na atanipa, lakini akakunyima na ili hali anacho. Maana kuna wengine husema kabisa, shekhe, mimi wala sikudanganyi, ninacho lakini sikupi. Yeye anasema wazi kabisa, shekhe, ninacho, tena akutolea kabisa, shekhe, hizi hapa, lakini shekhe sikupi. Shekhe, nenda mbele huko utasaidiwa inshallah. Hajui kesho yake ni ipi maskini. Aina Qarun wa aina Firaun. Watu wote walikuwa hawa wenye mali wakijifakhiri, wakijiona na kusikia yani kwamba wao ndio wao kwenye dunia, hakuna kama wao. Kitu gani kiliwaondoa katika ulimwengu huu? Firauni maji tu ndo alomuua shekhe. Maji haya ambayo unayachukua ukayanywa, ukaenda kuoga, ukaoshea vyombo, ukafulia nguo. Firauni anaona mimi naenda na maji haya ndo ananipeleka.
Ndio hapo anasema amantu bi rabbi Musa wa Harun. Maji yanamfanya aamini dakika za mwisho, nimemwamini Mola mlezi wa Musa na Harun. Maji. Aina Qarun fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Jumba lake la kifahari, maisha aliyokuwa akiyaishi ya kifahari, Allah akamdidimiza na jumba lake ndani ya ardhi, kamzika akiwa hai. Sasa yule mwenye kufanya kibri akakwambia, Sheikh, hiki hapa nacho wala sikupi. Usitengeneze uadui, usitengeneze chuki ukasema ya kwamba ewe Allah, siku ukinipa nami nitakuja kumfanyia kama alivyonifanyia. La, Mtume anakwambia nini? Mpe yule anayekunyima. Wakati ule maisha amekuja kumpiga, amekuja kufilisika, anakuja kukuomba, amesahau mabaya yote na machafu alokufanyia. Ndugu yangu nisaidie, mwambie inshallah. Tia mkono wako mfukoni, mpe, mwambie karibu ndugu yangu. Huu ndio Uislamu na hii ndiyo dini yetu inavyotufundisha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa'fu amman dhalamaka, msamehe aliyekudhulumu. Waislamu leo tunadhulumiana sana Sheikh, sana, na hasa watu wanapofikia mahala pa kukopeshana. Sheikh, nisaidie 50,000 ndugu yangu, na matatizo kidogo kwenye familia yangu, kumetokea misukosuko fulani, nahitaji kiasi cha fedha ili kuweza kuyatatua matatizo yangu. Ndugu yangu, utarudisha lini 50,000 zangu? Wallahi nipe kama miezi mitatu hivi, ndani ya miezi mitatu inshallah nitakurudishia pesa. Unampa kwa roho safi Sheikh. Sheikh, hesabu ziko sawa? Ndio, naam, ziko 50 hizi Sheikh. Haya, inshallah. Mwezi wa kwanza ukapita, wa pili ukapita, wa tatu ukapita. Ndiyo ahadi yenu sasa. Tuelewana vizuri Sheikh. Ukijua ya kwamba hii miezi mitatu sasa ndio imekamilika, ndugu yangu ataniletea lile deni langu. Kila ukiangalia yule ndugu yako wala hana habari, yani hashtuki kama kwamba ulimkopesha. Usijaribu kutengeneza vikao. Yule bwana nilimsaidia alipokuwa na shida, sasa hivi Allah amempa, nataka pesa yangu, hataki kunipa. Kwanza ujue mojawapo ya kuharibu amali yako, mojawapo ya kuharibu matendo yako mema ni pale unapomsaidia mtu alafu ule msaada ulioutoa ukaanza kuutangaza kwa watu. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Allah anasema msiziharibu sadaka zenu kwa maneno machafu na kwa kuwasema watu na kwa kuwasembulia watu. Mtu inafikia mahala anamwambia ndugu yake mbele ya watu, wewe mimi ndo nilokusaidia na usingefika hapo bila mimi wewe, alafu leo unakuwa na kiburi na jeuri. Wallahi, amali yote njema ulioifanya kwa yule ndugu yako hauna hata moja. Na hayo ni maneno ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo Mtume anasema wa'fu amman dhalamaka, msamehe yule aliyekudhulumu, usiweke chuki, usiweke jambo katika moyo wako. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2536. Namaliza na maneno ya watu waliokuwa wema. Qala ahadu salafi as-salih, amesema mmoja wa watu waliokuwa wema, watu ambao waliokuwa wacha Mungu, almaarufu yunsa ma'a taqadumi zaman, mema husauliwa pindi zama zinaposogea. Kadiri zama zinaposogea, kama ulimfanyia mtu mema, yale mema yote huwa yanasahauliwa. Mema yote unamfanyia huwa mtu anayasahau, hayakumbuki kabisa. Waljamilu yutwa hina taqaddumi al-umri, na yale mazuri hukunjwa kunjwa na kutupwa wakati umri unapopiga hatua. Yani mtu unamfanyia mazuri, kadiri ya ule umri unapokwenda, kadiri ya miaka iliyokwenda, yule mtu yale mazuri yako yote uliomfanyia huwa anayakunja kunja, anayatupa na kuyaweka pembeni, yeye anaona maovu tu kwako. Wapenzi katika imani, alkamalu liman? Lillah, ukamilifu ni wa Allah. Yule unayemuona ambaye yuko na mazuri, tambua pia ana kasoro, ni mwanadamu, huwa ana mabaya yake. Na yule unayemuona ana mabaya, Tambua pia kuna mazuri ambayo yupo nayo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini hapa? Msifu kwa mazuri yake, muombee Mungu amsamehe kwa yale mabaya aliyokuwa nayo. Sio mwanadamu amekufanyia mazuri, we kila ukikaa wamtaja kwa uovu, wamtaja kwa ubaya. Haya ni makosa tunayafanya sisi, na hii ndio inapelekea wallah katika kumkosea heshima hata yule maiti, yule ambaye tayari tunakwenda kumstiri. Baadhi ya watu wakiwa wamelibeba lile jeneza wanamsengenya mpaka yule maiti ambaye anakwenda kuzikwa. Wakati mmoja tukiwa tunakwenda kuzika, tupo kwenye grupu la watu tunatembea, Sheikh, na hapa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kuenua sauti kwa kusoma adhkar, kwa kusoma Qur'an, kwa kuvuta tasbih, hakuna chochote. Lengo inatakiwa uwe kimya ili uzingatie hii safari. Leo nakwenda kumuhifadhi mwenzangu, kesho ni mimi au leo ni mimi nitakwenda kuzikwa na kuhifadhiwa mahala hapa. Unatafakari, huyu kafanya mema, Mwenyezi Mungu amsaidie na mema yake. Mimi je, kapu langu lina mema ambayo yatakwenda kunisaidia nitakapokufa? Unatakiwa utafakari safari nzito kama hii. Leo watu wanaanza kumsengenya yule maiti. Wallahi huyu jamaa alikuwa mzinifu sana Sheikh. Na mimi nafikiri kilichomuua ni ukimwi. Huyu bwana sio jengine, ni ukimwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule bwana alikuja akaumwa, akakonda, akaisha, kisha Allah akamchukua. Udhkuru mahasina mautakum, tajeni yale mazuri ya maiti zenu jamani. Sasa leo imefikia mahala mtu kuyasahau mazuri ya ndugu yake Muislamu, inafikia mahala mpaka kwenda kuyataja mabaya ya yule ambaye tayari ashakufa. Tumuomboni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika masala haya. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.